Kuna neno moja tulisoma kwenye historia, divide and rule, wagawanye uwatawale. Lakini mimi naomba ile ilikuwa ni msemo wa kikoloni, usemo wa kuwafanya watu wasisonge mbele katika umoja wao. Mimi napenda nitumie kwenye haya ambayo nimepewa nafasi sasa ya kuongea wajibu, si ndio mama hapo? Wajibu wa mlezi. Wajibu tokea kuumbwa kwake. Kwanza, wajibu wake unatoka na kwa sababu unatokana na sababu ya mwanadamu kuumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Hiyo la kwanza. Bila shaka tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26. Naomba mwenye Biblia asome kwa sauti. Ngapi?
Mwanzo sura ya kwanza aya ile ya 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kwa hiyo wajibu wa kwanza wa mwanadamu kwa kuumbwa kwake, wajibu wake ni kutiisha. Mwanadamu yeyote wajibu wake ni kutiisha. Sasa kutiisha katika kipi? Inategemea. Lakini sisi walezi wa utoto mtakatifu wajibu wetu ni kutiisha. Wana wa ulimwengu huu wana wajibu wa kutiisha katika mambo yao, katika utaratibu wao, katika namna yao. Hivi sasa tukiwa ni sehemu ya walezi wa watoto, lakini sisi tukiwa ni walezi wa watoto katika utoto mtakatifu ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, ni tofauti na walezi wa dini nyingine, ni tofauti na walezi wa makundi mengine. Sisi wajibu wetu tapenda tuifafanue baada ya kueleza baadhi ya makundi. Tulisikia nchi za nje huko, mtoto wa miaka 8, 9 amekamata mashine gani? Yaani sisi wote hapa si kitu hapa. Huyo alitiishwa, huyo alilelewa, alitiishwa, na kwa nidhamu aliyokuwa nayo na kwa utiifu aliokuwa nao amejikuta amebobea miaka yake 8, 9, 10, ana bunduki na risasi za kutosha. Wale walitimiza wajibu wao, ingawa machoni pa Mungu na katika watu wenye nia njema na hali njema, unaweka kwenye fungua na funga semi, basi unasema ni wajibu. Na ukimlaumu mtoto unafikia ni mahali ambapo mimi nasema ni uonevu, kwa sababu huyu amelelewa katika hali hiyo kwa shinikizo, na katika kuangalia waliokuwa wakionekana kidogo ni waoga waoga na nini, wanauawa mbele ya wengine. Wewe utakubali na wewe uawe? Tunasikia biashara madawa ya kulevya ni watoto hawa.
Lakini kuna wakubwa wanaowaelekeza na kuwapa mbinu. Lakini tumeshashuhudia, huenda ni moja kwa moja au kupitia vyombo vya habari, hata hapa kwetu mtoto anapenyezwa kwenye nondo, anaingia ndani, anaambiwa afungue mlango, anafungua mlango, wale wakubwa wanaingia. Wale wametimiza wajibu wao kwa kumfundisha huyu na huyo katimiza kile ambacho alichofanywa. Mtoto ni miaka miwili mitatu iliyopita pale Stakishari, ni baada ya makundi ya watoto kukutwa sehemu mbalimbali, wako ndani kama wanafanya mambo ya ibada au ya dini, lakini kumbe walikuwa wanafundishwa mbinu mbadala. Na baadaye baada ya hapo, sababu anatakuwa anawafundisha tu self defense. Lakini pale Stakishari ilionekana kabisa mtoto mdogo hata miaka 15 siku kama ilikuwa imefika. Si mnakumbuka ile story? Yule alisamasoti anamfuata askari na kupiga kale tata tata kidogo mpaka kidogo amnyang'anya askari risasi nani silaha. Walitimiza wajibu wao wale walezi kwa mtazamo, kwa malengo, kwa nia waliokuwa nayo. Sasa kuna mifano mingi isiyopendeza, lakini kuna mifano mingi yenye kupendeza ya wajibu wa walezi wa shirika la Utoto Mtakatifu. Wajibu wetu uwe wajibu wa kifamilia na kielelezo cha kifamilia kwa kutiisha tupate kielelezo cha familia takatifu. Familia takatifu ambaye kielelezo chake ni Yesu kuwa kati ya wanadamu. Neno wa Mungu akatoa mwili akakaa, alimwilika kwa Mama Bikira Maria na akawa katika jamii ile ya Kiyahudi chini ya usimamizi wa Baba Mrishi Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo ya kwanza, wajibu wetu ni kumfanya Kristo amwilike kwanza ndani yetu, alafu ya pili kwa wale ambao sisi tumekabidhiwa. Napenda kuambia waamini wenzangu, walezi wenzangu, huwezi kutoa kile ambacho huna. Huwezi. Huwezi. Baadaye tu itakuja kudhihirika. Sio kielelezo kizuri sana, lakini jana nilikuwa na mwenzangu pale nyumbani, tumekaa baada ya chakula tukawa tunaangalia angalia habari, baadaye wakaonyesha picha fulani hivi, ilikuwa ni Star TV. No, ilikuwa EATV. Kuna kapicha fulani kaliletwa pale kazuri tukakuigiza kwamba familia walikuwa na watoto wawili. Sasa yule mwingine sikujua ni nini, kwa nini mama alikuwa anamchukia sana yule mwingine. Baba alikuwa mtu wa kusafiri safiri, basi anawapa upendo wote wawili. Lakini mama yule wakati mwingine alikuwa anamwambia yule mwingine baki, fanya hivi, fanya hivi, na kila wakati alikuwa anamfokea. Na alimwambia tu pia kanuni moja, usije ukala kabla hujamaliza kazi. Hata nikupa chakula hapo. Nasema huwezi kutoa kitu ambacho huna.
Ikafikia hatua baba sema nitasafiri kwa muda mrefu, basi kawaaga vizuri, baba akasafiri. Wakati anataka kwenda hivi akamwambia rudi nyumbani utakaa pasa. Mbona mimi baba aliniambia tunaondoka wote. Sasa wewe uko. Kasukumwa hivi. Na kale kingine kadogo kakao kana mzodoa huyo huyo. Basi. Siku hiyo ameenda, siku kapata mawazo gani? Kaja na chakula kizuri, keki zake mbili, anamkuta yule mdogo, yule mkubwa anafagia. Akamwambia, akamkumbatia, akambusu. Kwa jamaa akashangaa, leo napewa busu leo. Mabadiliko. Akaendelea na shughuli zake. Njoo ule na mwenzako huku. Basi kafika pale mezani, huyu kapewa keki yake na huyu kapewa keki yake. Wamekaa. Malezi hayo. Lakini huyu mdogo ndio mwenye kung'ang'ania kila kitu na kila wakati. Anataka yeye tu. Cha kwake chake, cha mwenzake chake. Amepewa pale, akataka kuanza kula. Lakini najua hapa bwana mambo yanaweza kubadilika muda wote. Hali ya hewa inabadilika muda wote kama Dar es Salaam. Maana sasa jua kali mara ghafla mvua wa. Kwa hiyo naye akasema bwana nimalize kwanza kazi. Nikishamaliza kazi nitakuja kula. Akainuka, akaenda kumaliza kusafisha na kuzoa takataka zile. Kaenda kutupa. Baadaye anasikia kuna geti linagongwa. Anataka kwenda kufungua. Sasa wewe si nikwambia ukae ndani ule? Sasa hapana, mimi niendelee kumalizia kuna nini ndio maana nimetupa uchafu. Haya basi rudi ndani. Sasa nimeshamaliza. Anaenda kule ndani. Anamkuta yule mdogo wake anacheka. Unajua ile kule kucheka kwa kebe. Amekula kwanza keki ya mwenzake, alafu kaimaliza, anaanza kula ya kwake. Kafika nusu. Keki yangu iko wapi? Tayari. Chake chake cha mwenzake. Yule kamwangalia, basi. Baada ya muda yule akaanza kupata tumbo, shida ya tumbo, akatapika, akafa. Ndio. Kumbe yule mama kwa sababu anajua baba anasafiri kwa muda mrefu, sema sasa mimi nitumie nafasi kumterminate huyu. Nasema sio maelezo mazuri sana lakini yanashtua kidogo ubongo, eh? Sio? Na huyu anatoka anakutana pale nje baba na mama wanapokeana kwa furaha. Kumbe alikuwa anagonga pale geti, alikuwa ni baba ndio anarudi. Ndio baba na mama, bana kuna nini huko ndani? Huyu nani mdogo wangu ameanguka anatapika. Sasa nini? Kwenda kule ndani aya. Sikia sasa, huwezi ukatoa kile ambacho huna. Utatoa kile ambacho ulicho nacho. Kama kwenye pressure utajikuta unasema hata mwenyewe. Ndio kuna nini, kuna lugha moja ya Kifaransa unasema unayaula. Ni Kifaransa hicho. Yaani unaanza kujisema ubaya uliotenda wewe mwenyewe. Sema aya, sikuwa nimenuia kuua mwanangu, nilitaka nimuue huyu mbele ya mume wake. Ndio. Ndio maana nasema kwamba yani tukitaka malezi yetu yawe mazuri zaidi, sisi wenyewe ndani Kristo akae. Sisi wenyewe ndani tutengeneze mahali pa Kristo, vinginevyo tutakuwa tunajiaibisha kila siku na kila mahali. Tujaribu tukumbuka siku za nyuma maneno ambayo tulikuwa tunayazungumza pengine mbele ya watoto. Amekosea, unamwita jina gani? Limetoka ndani, sio nje. Sio nje. Ili kuwa walezi wazuri, tutengeneze ndani yetu nafasi ya Kristo. Tutakuwa ni walezi wazuri zaidi. Vinginevyo tutakuwa ni uigizaji tu, lakini mwishoni nitakuja kuonekana jinsi nilivyo.
Ndio kama huyu hakutegemea kama mume wake angerudi siku ile, hakutegemea kwamba kwa jinsi ambavyo alikuwa anavyotreat kwamba huyu angeshtukia ile, lakini ni neema ya Mungu. Kwa hiyo nikwambie pia, la pili, mlezi mwenzangu, wajibu wetu kama ambavyo nimesema ile sura ya kwanza aya ya 26, ni Mungu ametupatia zawadi ya kuutiisha. Tufanye tunavyoweza kwa viumbe vyote, kwa mazingira yote, lakini tukimtumainia na kumtegemea yeye. Kama mzaburi anavyosema, Bwana asipoulinda mji, walindao wafanya wakesha bure. Bwana asipojenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Wajibu wetu, amana yetu, tuifanye kwa jitihada zetu, akili zetu, mawazo yetu, ubunifu wetu, lakini kwanza tukabidhi kwa Mungu. Ndio mlezi wa kwanza aliyetupatia amana katika sura hiyo ya kwanza aya ya 26. Tumefanya mtu kwa mfano wa Mungu, na pia tumepewa wajibu wa kuutiisha ulimwengu na vitu vingine vyote. Ninawaomba na kuwasihi sana, amana tulionayo ni kubwa, lakini naomba pokeeni rai hii. Kila wakati napenda kueleza vikao vyetu, mawazo yetu, tukiwa walezi na wawajibikaji, sio kuzodoana. Mmenisikia? Sio kuzodoana, bali kupeana moyo kwanza, kama kurunzi, kuangaza hapa na pale ambapo hatufanyi vizuri, na baada ya hapo kutiana moyo kwamba tunaweza tukapiga hatua nyingine. Kama gari inapelekwa gereji, na sisi ndio kama hiyo kwetu kwa gereji. Kama beti inachajiwa, na sisi basi katika matukio kama tunajichaji, tusonge mbele kabisa. Yatakuwa imetokea mambo kadhaa nyuma, lakini nisishikilie tu ya nyuma. Ni kwa sababu namuona huyu kwa yale ya nyuma tuliyotenda pamoja naye yupo. Tuone zawadi ya maisha, zawadi ya neema na baraka ya Mungu kwetu. Napenda tu kutoa zawadi kwa namna ya pekee kwa ndugu zetu ambao napongeza utajiri wa mama kanisa kwa karama na vikundi mbalimbali. Lakini kwenye hili ningependa tuliangalie vizuri utume wa neno la Mungu charismatic. Ningependa, najua kati yetu mpo, mjue kabisa tunafanya kazi vizuri, lakini tunapong'ang'ania sana kuhusu pengine mti wa ukoo tu, kuna zawadi gani ya kuwa na ubatizo, sakramenti ya kitubio? Maana yake havina maana hivi. Ila tujue tutarudi kwenye kushikwa na yale yanayotusibu kama na sisi hatukubali kujiachanisha na yale yaliyotangulia. Hapo ndo kidogo kuna kashida hapo. Na sisi pia wakati mwingine ni hivyo. Na kwa sababu pia maisha yetu kwa sasa hatuko kama kisiwa, tuko pamoja, tunajikuta wakati mwingine tunachukua ya wenzetu tunafanya ya kwetu bila hata kuyacheua. Wajibu wetu, narudia tena, nimetumia 1:26 kitabu cha Mwanzo. Kwanza, zawadi ya kwanza, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na ndani ya sura na mfano wa Mwenyezi Mungu tuna akili na utashi. Lakini vyote hivi vinakuleleka, na sisi akili na utashi wetu tuutumie vyema ndani ya imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Wapendwa, mbingu kwa wajibu wetu sisi walezi, tukafanya kwa ule wajibu wetu wa kawaida kabisa, wa kawaida kabisa, mimi na wewe hatutaikosa mbingu.
Mbona makofi kama vile utafikiri nani, utafikiri maembe yanadondoka. Pigeni makofi ya nguvu. Nataka niwape kabisa na uhalisia. Tukitimiza wajibu wetu katika hali ya kawaida kabisa kabisa. Najua sio malaika, lakini napokuwa na wale watu nitimize wajibu wangu mimi wa malezi ya kuwapeleka hao watoto kwa Mungu, kwa kuwa watoto wema. Sikiliza, anasema Yesu, yeyote ampokeaye mtoto huyu, kwanza waachie watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni. Ukiwazuia kwa sababu ya wajibu wako kutofanya vyema, basi maana yake wewe utaenda sehemu nyingine. Lakini sehemu nyingine anasema bwana, watoto hawa nyuso za malaika zao wanaoangalia uso wa baba yangu aliye Huyu nafikiri huyu ndio anajua aliyekuwa kumbe ni utamu kwa hapo. Ndio. Kwa ningeomba wapendwa, tutimize wajibu wetu vema. Kuna mambo mengi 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 mengi, lakini ya kwanza tuanze kumkaribisha Kristo ndani ya mioyo yetu. Vinginevyo utajikuta unasema mbele ya watoto, mbele ya paroko, mbele ya askofu, mimi sikutaka kitu hiki, lakini basi ndio hivyo. Ala, kumbe ana husuda huyu, kumbe ana kijino pembe, kumbe ana korosho, kumbe ni nini. Mungu ametupatia amana kupitia Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akisindikizwa na maaskofu wasaidizi. Tutimize wajibu wetu vema, tukitanguliza sala mbele na yale mipango yetu tukikabidhi mikononi mwake. Tunapendwa, tumependelewa kwa zawadi hii, tuitumie vema. Asanteni.
Mada yetu inaendelea ni ile ya wajibu. Namshukuru MC Festo amenipamba kweli, lakini mimi sio wa hivyo. Mimi ni mama mmoja mkali sana, yaani anajua kwamba mimi namfinyaga ndio maana. Mwalimu Festo tunavomuona tunamuona mdogo, lakini ni baba wa familia wa watoto wako masekondari huko.
Kabisa mama.
Sasa tusimuone tukafikiria ni mtoto. Huo utoto anaupata kwa shauri ya ule upendo, yani hazeeki yani.
Aswa.
Hazeeki. Shauri ya kucheza na watoto. Na sisi kina mama kila tunafuata nyayo hizo. Miaka 60 na lakini umo tu. Unapambana. Katika kumtumikia Mungu kuna magumu mengi, kwa sababu mambo ya Mungu mara nyingi hayatulipi kwa njia ya faranga. Yaani hatuhesabu yale mafanikio ambayo Mungu anatupa kwa njia ya thamani ya pesa. Maana tunajua pesa ndio kitu unaweza ukahesabu kafanya 1 2 3. Lakini kumbe tuna mambo mengi sana tunajaliwa katika utume, lakini hatujui kama haya mambo tunayapata kutokana na ule utume ambao tunaufanya. Sasa tu niwaulize, kwa sababu na wengine nafikiri ni mara ya kwanza wamekuja kwenye semina za jimbo. Labda tunazipata tu kule maparukiani, dekaniani, lakini ya jimbo tumepata bahati ya kuishiriki leo. Basi wewe mwenzangu ambaye umeshiriki leo, yani ni mlezi mgeni, ni wale walezi ambao tukikutana nao kwa wanasema sijui hata nianzie wapi. Yaani leo hapo ukitoka we ni mwalimu. Ukitoka hapa we ni mwalimu, kwa sababu baba ameshatuambia wajibu. Na kama wajibu, na kama ulipewa hiyo nafasi, waidha kwa kuchaguliwa, waidha kwa kuona nijitolee mimi kulea watoto, usije ukatubu ukasema, au siku moja ukakata tamaa ukasema hivi kwa nini mimi nimeingia huku? Na ukiona hiyo roho inakwambia kwa nini umeingia huku unarudi nyuma, ujue tayari hapo shetani kesha kuharibia ile ambayo baba ametuambia nini tunatakiwa kufanya nini wote kupata utakatifu kupitia huu utume wetu, pamoja na madhaifu yetu na nini, lakini ule usadaka wetu ututengenezee maisha mazuri ya baadaye. Sasa kama tutafanya ule usadaka kwa hali ya kujuta, hayo maisha mazuri tunayotafuta ya baadaye hatutayapata, ndugu zangu. Kwa hiyo katika utume wetu huu Tusijiangalie mwili, tuangalie utume wetu ndani ya roho, kwamba tunafanya utume kupalilia roho zetu, kama vile ambavyo mkulima analima, anategemea apate mazao mazuri. Na sisi ambao tunaendelea na huu utume tunategemea tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wale ambao ni wageni kwa siku ya leo, waendelee na utume huu, unalipa. Na ambaye hajafika kwa kusema Bwana waliniandikisha tu jina nini nini na nini, kwa kweli tunamwonea huruma sana. Hatujawahi kupoteza muda wetu kuja huku alafu tukafeli. Hatujafeli. Nikitaka kupata ushuhuda maparukia ambayo watoto wameshiriki utoto mtakatifu na matokeo ya darasa la 7 mwaka huu yako vipi, mtashangaa hapa. Hatufeli. Parukiani kwangu wote hawajafeli. Wanashirika wote waliofanya mtihani wa darasa la 7 hawajafeli. Kweli si kweli, Peter Claver? Sasa tunakosea tunapoona kwamba ni kupoteza muda kwenye mambo ya watoto. Tukiitana twende WAWATA tuko kibao, kwa sababu si tunalipa wenyewe. Tukiitwa walezi, hawa watoto bwana nao anasema, tunasahau kama na sisi tulitoka huku kwenye nini? Watoto. Sasa watoto tunamwachia nani? Sisi wachache ambao tumejitoa usadaka wetu ni lazima tufanye kwa bidii zote bila kunungunika. Zaidi ya yote usadaka. Kazi yenye usadaka kuliko yote. Mimi nafikiri katika makundi yote ya kanisa, baba mkurugenzi utanisaidia na baba mwenyekiti, mimi nafikiri hili la malezi ni usadaka unaopitiliza makundi yote. We unawezaje ukaacha watoto wako na mume wako huko nyumbani unaenda Mafia siku 4 5, halafu umelipa, halafu unarudi nyumbani kule hakuna maharage, hakuna nini, unaanza kufikiria kuanza kuvitafuta. Unamwacha mke wako, unaenda huko sijui wapi, mmeambia muende na watoto. Halafu wakikuona wababa wale wengine pale parokia wanasema huyu mzee kakosa kazi ya kufanya. Mbaya zaidi unakwenda kulala kwenye mkeka, umeacha sita kwa sita yako. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ambao tumekuwa tumekutana kutana kwenye semina, mimi napenda nisimamie lile neno la mwinjili Mathayo. Napenda sana kulisimamia katika utume wetu. Neno lile linatoka Mathayo 5:13 mpaka 16. Napenda sana kulisimamia katika kutekeleza majukumu yangu. Ambaye yuko tayari naomba anisomee mstari mmoja, tutauchambua mmoja baada ya mmoja. Alisome lote, alafu mstari mmoja baada ya mmoja, halafu ujivishe wewe mlezi kwenye huo mstari kama utapwaya au utafiti pale.
Naitwa Rosemary Charles, nimetoka parokia ya Mikaeli Kawe.
Mikaeli Kawe.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Mathayo 5 mstari wa 13 hadi wa 16.
6.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiungo, bali
Juu ya kiango.
juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, mpate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Kwako e Kristo.
Kristo. Asante, nafikiri tumelipata. Ni neno tunakutana nalo tunapopekua pekua Biblia zetu. Kuna ambao ni wasomaji wazuri sana wa Biblia, lakini kuna wengine ambao tena ndo zimejaa mavumbi kabisa kabatini. Tuko bize tu na malimwengu. Asante sana mama kutoka Kawe. Tumesikia neno, tumemsikia Mwinjili Mathayo anaongea na sisi walezi. Anaongea na nani jamani? Kumbe sasa, kumbe wewe mlezi, kwa nini unakuwa nyoro nyoro? Unakuwa nyoro nyoro. Kwa nini hujiamini? Kwa nini hatujiamini walezi? Tukikwambia kitu fulani hiki peleke parokiani, unaanza kusema nitapelekaje jamani hii habari kule? Sio wewe. Hata sisi viongozi wanaposema hiki na hiki tukipeleke huko tukashirikishe, na wao ni Roho wa Bwana amewatuma walilete kwenu. Na we lipokee, lipeleke kwa msaada wa Roho wa Bwana, likafanyike baraka kule, lizae matunda. Lakini kama uko nyoronyoro haujiamini, ndio ile ambayo sasa unakuta unafeli, unashindwa. Kwa sababu hata kujieleza hujiamini, kujieleza huwezi kuitetea hoja. Ni mlezi tu, upo tu, mimi ni mlezi wa watoto. Tengeneza hoja ukubalike. Tembea na mistari hiyo, kwa sababu tumebatizwa, tumetumwa. Ukisimama kwenye mstari wa maandiko, ulezi utakuwa mwepesi. Lakini ukitumia nguvu ya akili yako wewe mwenyewe utashindwa, kwa sababu utakuwa unatumia nguvu kubwa sana, alafu hakuna matokeo mazuri. Mwisho wa siku utakata tamaa, unarudi nyuma. Injili Mathayo anatuambia chumvi ikiharibika itafaa nini? Sasa wewe mlezi ni chumvi. Hata chakula kinatakiwa kiwe na ladha jamani. Kama hakina ladha, utasikia hichi chakula sio kitamu. Yaani hata umeunga vipi, lakini kama ushazoea testi ya chumvi kwenye chakula, kama chakula kina misi chumvi, lazima utakiona kile chakula hakifai. Sasa sisi katika malezi, katika wajibu wetu, ni lazima tufanye vitu ambavyo vinakubalika. Ndio maana ya hiyo chumvi. Yaani tufanye vitu ambavyo vinakubalika. Kuanzia hierarkia ya juu mpaka kwenye familia, kwenye jumuiya mitaani tunakoishi na wenzetu. Lakini kama wewe mwenyewe mlezi utakuwa una vitu vya ajabu ajabu, hata mzazi hakupi mtoto wake ukamlee. Hata sasa huyu hawezi kujilea mwenyewe, mimi ndo nitampa mtoto wangu. Matendo yetu mema ndio yatakayotufanya tuonekane walezi bora. Tukienda kwenye jumuiya, ujue mama mlezi kafika, hebu tuambie leo watoto wanasemaje, wanafanyaje, hebu kuna jukumu gani la watoto? Sio huko pale, lakini hata siku moja uulizwe habari ya watoto. Ni wewe tu sasa unataka watoto, jumuiya imesema nani ataenda na watoto jamani, tafuteni huko mtu ambaye ana nafasi. Mwingine naye ana stress zake za nyumbani, anaona kwamba amelipiwa, ngoja aende, na akifika huko ndio wale wanaharibu wale. Sasa haiko kwenye moyo, haiko kwenye damu. Kwa hiyo ndugu zangu, walezi wenzangu, tunaongea na Mwinjili Mathayo, anatuelekeza, anatufundisha na anatuasa na anatuambia kabisa kwamba wewe kama mlezi ni lazima uwe hivi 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 hivi. Upite mahali watoto wakukimbilie. Mtoto shuleni anachapwa, anafanywa hivi, anafanywa hivi. Mtoto anafika kwa mwalimu mlezi kanisani na anakutana na fimbo tena za mama mlezi au baba mlezi. Sasa akimbilie wapi? Akifika nyumbani anachapwa. Kuna wale wengine nao wanalelewa na wamama pengine wakambo au hata mama wa kumzaa, lakini saa zote ni kipigo. Mtoto huyu ni mtundu sana, kama uko kwenye utoto bora aende huko aache kunisumbua. Unamletea mtoto ambaye ameshakuwa nunda. Wewe mlezi umrekebishe.
Unasema wa kwangu nashindwa kuwalea, nitaweza wa watu? Siwezi. Huyu siwezi kabisa, simtaki kabisa huku kwenye utoto. Sasa yule mtoto baadaye aende wapi? Kwa hiyo watoto wale tunaoletewa tunatakiwa tuwape amani, ili kule anakotoka, kama ni kwenye mazingira ambayo hana amani, akifika kwako wewe mlezi apate amani. Mtoto awe huru kukueleza shida zake. Wakati mwingine tunapata aibu hata watoto wa kike hapa, unakuta ana shida anaenda kumweleza baba majani. Na mlezi wake wa kike pengine kafuatana naye, lakini pengine hamjui, ndio mlezi tu kaokotwa huko, nenda nasafiri na watoto. Anakuja ile siku ya safari ambapo wakati watoto wanaandaliwa alitakiwa awe pale watoto wamzoee. Mlezi wa safari, yeye siku ya safari anakuja na kibegi chake, watoto washakusanywa na wale walimu ambao pengine tumesema hawa wanaenda sana safari, aende mlezi mwingine. Mtoto akiwa safari kule hamshirikishi matatizo yake, kwa sababu hajamzoea, hajui atalipokea au hatalipokea. Kwa hiyo walezi wenzangu, hata kama we mwenyewe una jukumu na umeshajitoa kwa ajili ya kulea, umepata dharura, pamechaguliwa mlezi mwenzako kusafiri na watoto au kuwapeleka watoto Msimbazi au nini, mtafute kwa upendo. Jamani wenzangu, umeshapata wa kusindikiza watoto, nimpate nimweleze kule tunaambiwa hivi na hivi na hivi tunapopewa watoto, tukienda na watoto hivi tu hivi na hivi na hivi, tufahamiane na huyu anaenda na watoto wangu ambao nashinda nao kila siku. Sio tena wewe tena umeendelea shughuli, watoto wamekuzoea wewe, unasema mwache akapate cha moto huko nao watoto. Si wanaona kama mimi nafaidi sana safari. Acha kama amemchagua huyo mama nani, acha aende huko aone. Hiyo haifai. Umisionari kushirikishana, utume kushirikishana. Kama baba alivyosema, kama tunaitafuta neema, tuitafute wote tuliobatizwa, tuitafute wote. Wewe umekwenda leo umeambiwa pumzika, yule anayekwenda mpe kampani, mweleze 1 2 3, kule tukienda kuna 1 2 3. Ukienda shirikiana na wenzako, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sio kwa sababu tu wewe basi hujaenda safari hiyo, yule anayekwenda humpi ushirikiano. Sio vizuri. Sio vizuri. Kwa hiyo tunakuta tuna mlezi parukiani miaka 10, mwenzake hata mmoja. Tunashirikishana utume. Miaka 10 yeye yuko tu peke yake. Kila likitokea yeye peke yake, yupo tu peke yake. Na siku akisema anaacha na watoto wanasambaa, maana hawajazoea walezi wengine. Kwa sababu watoto wana tabia ya kuangalia anapata upendo kwa huyu mtu. Sasa hajui anayekuja atakuja na ule upendo aliokuwa nao mwalimu yule au anakuja kivingine. Basi tukiendelea kuangalia hizo wajibu zetu sisi, wajibu sasa umeletewa mtoto ndio huyo nyumbani, ndio shida. Wewe mwalimu unatakiwa ukae na mtoto umtengeneze. Cha kwanza sala, tumesikia baba anatulisha neno hilo. Kazi hii bila sala hakuna mafanikio. Kazi hii haina ubabe. Mafanikio tunayoyaona ya kukusanya kundi ni sala. Watu wanafunga, watu wanalala pale kwa Yesu wa Ekaristi kwa ajili ya kuombea utume huu. Hapa tumeweza kukusanyika hivi ni sala zimefanya kazi. Ndio maana Mungu ametupa kibali ya wote tukaweza kushiriki leo hapa katika wingi wetu. Na tunapoelekea jubilei ya shirika, wengi tunaendelea kupata hizo neema na tunaona shirika linakuwa, tunapata walezi wengi, tunapata watoto wengi kwenye mkusanyiko wa watoto. Kwa hiyo walezi, katika wajibu wetu, tunajua tuna familia, tuna majukumu ya familia. Ni vizuri tukashirikishana, kwa sababu hili kanisa litaendelea kuwepo hata sisi tutakapokuwa hatupo. Tuendelee kuimarisha misingi, mizizi ile ya shirika. Kesho kesho kutwa hauko pale, shirika linaendelea.
Sio linakufa alafu linakuja kuanza tena. Tutakapotoka hapa tukaiweke hiyo misingi kwa wale ambao tumekuja wachache. Tukaweke misingi ya kuhakikisha tunashirikisha shirika mpaka huko kwenye hizo jumuiya zote, na muwe na mawasiliano ya malezi kutoka huko ndani ya jumuiya huko. Mnaendeleaje huko? Vipi watoto? Safari tunapeleka watoto Msimbazi, jumuiya huko mnaangaliaje? Sio mpaka dakika ya mwisho baba paroko tuna watoto 20 wanaenda Msimbazi, tunafanyaje? Sawa jamani? Tuwapongeze parukia ya Bunju. Hebu simameni Bunju. Hiyo ni parukia moja hiyo. Hiyo ni parukia moja imeleta walezi zaidi ya 50 hapa. Wewe ambaye umekuja mlezi kutoka parukiani peke yako, unajisikiaje? Mwaka huu ambao mababa askofu wametuka, asante. Tumeambiwa ni mwaka wa kutembea pamoja. Si ndio jamani? Tumeambiwa ni mwaka wa kutembea pamoja. Shilingi 3,500 unataka paroko akulipie mama wewe au baba wewe? Sasa hizo neema tunazipataje? Mwaka wa kisino wa kutembea pamoja. Hii semina sio ya leo, sio ya juzi. Tumeisema muda mrefu. Lakini parukia unaleta mlezi mmoja. Mimi sijaelewa. Sijaelewa kabisa. Kwamba mimi mlezi nilioko pale parukiani kwangu, utume wangu na ushirikisha? Yaani hakuna mtu anayevutiwa na mimi tuende wote Msimbazi. Yaani sio kuvutiwa na wewe kwa sura, avutiwe na wewe matendo yako kama tulivyomsikia Mtakatifu Mathayo alivyotuambia. Avutiwe na kazi yako unayoifanya pale parukiani, atamani aje asikilize. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Kweli mnashindwa zaidi ya miezi mitatu minne kumtengeneza mtu na akaja na akasikiliza hiki kitu ambacho tunaambiwa hapa kweli. Mwaka wa kisinodi tunatembea nao miaka miwili mitatu huko. Umeng'ang'ana ulezi peke yako, utaweza peke yako kweli? Kwa hiyo wale parukia ambao wamelipa tena nalipa mwenyewe tu, nalipa mimi, nalipa mimi. Nimewaambia hata kwa sababu umemshtukiza, hujamwandaa, hujamwambia mapema. Niende halmashauri, jamani, mimi mnanituma na watoto, lakini tuende walezi wote kutoka mpaka kwenye jumuiya, tuende kwenye semina. Halmashauri mnanisaidiaje? Mama zangu WAWATA mnanisaidiaje? Tuende walao watu watatu wanne, ili tukirudi ule ujumbe tuweze kuusambaza. Wewe uliokuja peke yako utaweza kusambaza ujumbe jumuiya zako zote za parokia, kanda zako zote? Tujitafakari. Mwalimu Festo amesema Mama Killa mpole, lakini Mama Killa sio mpole. Mama Killa ni mkali kama hivyo. Alafu mimi sipendi yani kuficha, na viongozi wangu wanajua. Tufanye huu utume, tushirikishane. Mimi leo nikiondoka pale, we ukae pale. Kanisa la Mungu liende. Tutaulizwa, wale ulimwachia nani? Ah, mimi tu ndio nilikuwa peke yangu mlezi pale. Kwa hiyo wale kondoo wangu sasa, Mungu akijua kabisa kwamba ana mtu wake atakuwa amemtengeneza, kwa sababu alishakuona na huo uchoyo wako. Lakini atakuuliza haya maswali. Wale niliokupa sasa, wewe nimekuita hapa, umemwachia nani? Lakini kama unawaleza, baba, nimewacha wale wenzangu wote tuliokuwa nao. Naomba huu mwaka wa kisinodi tukirudi huko tukayafanye hayo.
Tukayafanye hayo. Nawapongeza parokia ya Buza. Naomba tusimame Buza. Asante. Buza nawapongeza kwa sababu tumekuwa tuna mlezi mmoja miaka mingi. Tulikuwa na marehemu Mama Mrope, Mungu kamchukua, na dada nani huyu? Monica. Tulikuwa nao wawili. Lakini sasa hivi leo wamekuja wengi. Kwa mimi najua ujumbe wangu utakuwa umefika Buza. Na Monica Kaisi, hongera sana, umefanya kazi nzuri. Nafurahi. Wengine pia wameleta walezi wengi. Hawa mmoja mmoja ndio hasa mimi shida yangu. Shida yangu ni kwa hao wa mmoja mmoja. Kwamba utume huwezi kuufanya peke yako. Tusiwe wachoyo katika kushirikisha watu hii neema na baraka ya malezi. Na mjue kanisa linaanzia huku tuliko, ili kundi ni gumu. Sisi tunaona unyonge wa kudharaulika, lakini hili kundi ni gumu kweli kweli. Kwa sababu ni kundi halina uwezo. Wewe ndio ukawe ombaomba ili uwatengeneze wale watoto, si ndio? Uombe matendo ya huruma, uombe sijui umisionari nini, uombe sijui wanatakiwa sadaka gani. Mwingine mzazi asema mimi nakupa mtoto nenda naye, mimi hata sadaka sina, mtajua wenyewe huko. Si ndio haya tunakutana naye? Si mmetaka mtoto sana, sadaka tena ya nini? Tunakutana nayo. Haya, ukienda oh jamani sasa tunatakiwa hivi tupeleke hata watoto wa kutuwakilisha. Watoto mmezidi na nyie safari safari kila siku. Sasa watoto wamezidije? Hao ndio kanisa. Sisi tunaondoka wapendwa. Hilo ndio kanisa hilo. Sasa tusipowashirikisha, mwisho makanisa mazuri mazuri tunayajenga yatakuwa manyumba ya disco hayo. Yatakosa watu wa kusali. Kwa hiyo tunaomba tunapoondoka kwenye hii semina tuendelee kwenda kutafakari, tuendelee kwenda kufanya kazi. Lakini kazi hiyo nikasema usitumie nguvu ya mwili, tumia moto wa Roho Mtakatifu akusaidie. Wewe peke yako huwezi. Una kundi la watoto pale labda 5, 10, 20. Kila siku pigeni magoti, Mungu tunaomba utuongezee wanashirika. Tuongezee, tuongezee. Mkisali mnaomba Mungu awaongezee wanashirika. Ili kwa sababu watoto wakiingia kwenye shirika wanakuwa tofauti sana jamani na wale watoto ambao hawajaingia shirikani. Kweli si kweli? Kwa sababu tunawalea kwa maadili, tunawalea kwa sala. Watoto wanajua kusali. Juzi nilikuwa naona klipu moja baba ulitutumia ile, Baba Mtakatifu anafundisha kusali. Anasema hatujui kufundisha hata watoto kusali. Hapa. Nafikiri mliona watu clip Baba Mtakatifu anasema yani hatuwezi kufundisha watoto kusali, mtoto anasali hapa hivi. Hata hapa tungeangalia vizuri saa ya sala, hata hivi tupo. Mwenyekiti wangu Baba Majani anakuambia ishara ya msalaba ni hapa. Inatoka hapa mpaka kwenye kitovu. Ukifanya hapa ni nusu msalaba. Sasa kuna nusu msalaba jamani. Kwa hiyo tutengeneze msalaba ule wote mzima. Tuwafundishe watoto hivyo. Na hii ni huu uoga. Tumeenda sasa huko tumekaribishwa pilau, tumekaa sasa nitasalije? Alafu anaogopa kusali. Sasa tumekaa chini kwenye mkeka nitasalije sasa? Hapo. Yaani tunafanya hapa. Watu wasi nione. Na Wakatoliki ni waoga kuonyesha imani yetu. Yaani hatutaki watu watujue yani. Ndio maana marehemu Baba Mbiku amepita kwenye maparokia mengi sana akitufundisha sala ya Baba yetu. Waamini hatupashwi kufungua mikono. Anayepashwa kufungua mikono ni muongoza ibada.
Mapadi walioko madhabahuni watafungua mikono. Waamini sala ya Baba yetu tunafunga mikono. Lakini nikienda kanisani nakaa kwenye benchi naona hivi, tumeitoa wapi? Kwa sababu kina shangazi wanaomba hivi, kwa hiyo na sisi hivyo. Na ndio maana tunatekwa sana na makanisa, kwa sababu tunafuata upepo tu. Baba yetu tukiwa kanisani ni hivi, saa ya sala ya Baba yetu. Sasa sisi walezi tukifungua mikono, na watoto nao wanajifunza kufungua mikono. Na kama sisi ni chumvi na nuru, kile tunachokionyesha ndio hicho tulichoambiwa na baba hapa. Watoto wanaiga kutoka kwetu. Mwalimu ufundisha watoto sala ya Baba yetu kufunga mikono. Saa ya kupiga magoti wafundishe wapige magoti. Saa ya kusimama wapige wasimame. Na hilo tutaanza kuliangalia tarehe 28 hapa ulichoenda kukifanya wiki hii. Wiki hii inaanza Jumatatu. Wafundisheni watoto kufuata mtiririko wa ibada. Mtoto akiingia kanisani, goti tabernakulo mpaka chini, anyanyuka aingia kwenye. Yaani unakuta mtoto kanisani anakimbia tu, anatimua mbio. Hivi mlezi wewe unafundisha au unafanyaje? Tuwafundishe watoto. Sawa, kule kanisani kuna wale ambao wanashirika, najua watatii, watakuwa wanafuata hayo. Kuna wale ambao sio wanashirika. Lakini walao tunapowapata basi kwenye kipaimara, kwenye komunio, tuwasisitize ili tuwe na wengi ambao wanafuata mtiririko wa ibada inavyotakiwa kwenda. Nashukuru walezi ambao wamekuja wa kiume leo. Naomba walezi wa kiume wote wasimame. Asanteni. Tunafurahi tunapokuwa mchanganyiko kama hivyo. Tunasema kwamba malezi haiwezi kuwa ya upande mmoja. Malezi ni ya pande mbili. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha kina baba kuwa walezi wa watoto. Haijalishi bado hakuna watoto wa kiume ambao wameingia, lakini tuwe nao. Tunawahitaji sana walezi wa kiume ili watusaidie kuvuta ili kundi la watoto ambao wanatukimbia kimbia. Sawa jamani? Tuwashirikishe wa baba watusaidie kwenye malezi hayo. Lingine nilopenda kuwashirikisha, kama tumekuja kama walezi, tukajifunze msamaha, tukaongeze upendo, ndio tutapata mshikamano, si ndio jamani? Tukayaongeza hayo yote kwa nguvu ya Roho Takatifu, na tutayaweza yote katika yeye atutie. Tumsifu Yesu Kristo.